NBC Premier League ikicheza dhidi ya Tabora United kwa kushinda bao 3 na alama 3. Dhidi ya Fountain Gate tumeshinda bao 4 kwa alama 3. Ilikuwa tu bado kuiona Simba ikicheza dhidi ya kimataifa, kujua nini ambacho tunatakiwa tufanye, tuongeze au tupunguze, ili tuifanye safu ya klabu ya Simba kuwa bora. Wao Al Hilal Omdurman wametupa maswali mengi ya kujiuliza. Wametupa maswali mengi, wametuuliza maswali mengi magumu ambayo kimsingi mwalimu Fadlu Davids leo mazoezini pale Bunju atakuwa pia anachora mpango kazi mwingine kwa kile ambacho amekiona juzi. Timu imepossess vizuri, imecheza vizuri, isipokuwa tumetumia nafasi moja kati ya nafasi 5 ambazo tumetengeneza. Wao wametumia nafasi nne, nafasi moja kati ya 4 ambazo walitengeneza. Tulikuwa hatuko bora sana kwenye kuzuia, jambo ambalo lilitoa nafasi kwa Segi Pokom kufunga goli bora baada ya kutoka kwa kiungo mshambuliaji ambaye alikuwa amevaa namba 8 Aime Jayala kupelekewa pasi ya mwisho na hatimaye kuitumia vyema kufunga goli. Hapo tu manake kulikuwa kuna hiyo poor marking kwenye hilo eneo la uzuiaji. Niseme tuna timu bora sana, tuna timu nzuri ambayo siku na siku zinavyozidi kwenda tutapata timu ambayo ni hatari sana, ambayo itaogopeka na mpinzani yote anayekuja Benjamin Mkapa wala au kwenye uwanja wetu wa nyumbani ambao ni KMC Complex. Ukiangalia safu ya ushambuliaji, Lionel Ateba ameongeza nguvu. Juzi unaona mechi yake ya kwanza akiwa na uzi wa klabu ya Simba, uzi wenye thamani kabisa barani Afrika, uzi mwekundu, assist safi, ina kila pasi hiyo kutoka kwenye pesi ya kulia na Dakta Sambi, mtoto wa maajabu, anamletea katikati ya box, yuko katikati ya center back watatu, ana score goli bora sana ambalo mpira umekuja hata kutuliza hujatuua.
Assist safi kutoka kwa Chasambi.
Jamaa akaunganisha moja kwa moja tukapata ushindi. Lionel Ateba, footwork yake, body fitness yake, ball brain, ball balance, ball technical, ball control, very fantastic. Sina shaka yake. Namna ambavyo anakokota mpira, anazungumzia dribbling, namna ambavyo ana running with the ball, namna ambavyo anakuwa engaged kwenye eneo la mbele, positioning timu ikiwa haina mpira, safi, unaona kweli okay, huyu ni mali kweli ipo. Lakini pia kwenye mfumo wa 4-2-3-1 yeye anakaa mbele, maana striker ukae kwenye eneo la nyuma, la mwisho ambalo wapishi wako, viungo wako kuletea mpira kukuta upo kwenye eneo sahihi. Unaona anatendea kazi eneo la ushambuliaji na center back wa nyuma ambao mstari wa mwisho wa opponent unapata kashikashi kila baada ya dakika 3. Ndio mchezaji ambaye tulikuwa tunamzungumzia. Yeye na Jobe, yeye ni excellent. Yeye na Freddy Cobran, yeye bado ana kitu cha kuonesha kwamba kwenye mechi yake ya kwanza ameonesha, ameprove kwamba mimi sikufanya bahati mbaya kuja ndani ya klabu ya Simba na wala uongozi hujakosea kunisajili.
Hivi hii challenge ya kugombania namba ipo unaiona wewe kwa jicho gani? Manake Balua katoka kapewa nafasi Chasambi kakiwasha. Vile vile Mukwala yupo jukwani, Ateba kaingia kambani.
Ndio kitu ambacho mashabiki wa klabu ya Simba tulikuwa tunakitamani, wanachama, uongozi pamoja na management kwa ujumla, ndio kitu pekee ambacho tulikuwa tunakitaka hicho. Kwa kila nafasi ambayo inahudumiwa uwanjani, pate watu wawili au watatu wenye quality kubwa, wenye daraja la hali ya juu, ndio ambacho sasa hivi tunacho. Kikosi chetu kimejengewa na wachezaji bora wenye viwango vya hali ya juu sana. Fikiria jukwani una Steven Desse Mukwala, ndani una fundi wa mpira Lionel Ateba, striker la mtumba hili. Nzuri. Jukwani una Jean Charles Ahoua, ila ndani una Awesu Ali Awesu, mtoto wa Kinondoni, nobody can stop reggae, Rastafari huyu. Sio na nzuri. Ndani una Shomari Kapombe, jukwani una Kevin Kijili, mashine ya kusaga na kukoboa hii. Kushoto unacheza na Edwin Charles Balua kwa mfano, nje una Joshua Mutale Budo SGR. Kulia una Ladack Chasambi, nje una Edwin Charles Balua, una Kibu Denis Kib Denga. Ndio Simba tulikuwa tunataka sisi. Katikati kuna viungo pale, una Dibla Fernandes Mavambo akipea na Mzamiru Yasini, nje una Augustine Okejepha, yuko na Fabrice Luamba Ngoma, yupo Yusufu Kagoma. Na nzuri kuna eneo hilo hilo. Hiyo Simba hatari ukopi. Kwa hiyo hii Simba ndio tunaitaka Simba design hii, Simba ambayo akitoka mtu anaingia mtu. Ndani ntiti, nje ntiti. Ndio Simba ambayo tulikuwa tunaitaka, Simba ambayo ina kikosi kipana. Fikiria juzi wachezaji 7 walikuwa wapo na kikosi cha kwanza, lakini bado tukafuata matokeo kwa wachezaji wale ambao tunao. Kina Duchu akaingia, kina Yusuf Kazi na wengine wote, kuna Valentine Mashaka, kina Valentine Nouma na wamekiwasha. Manake wote hivyo wangekuwa kikosi cha kwanza kipo wote kwa ambao walikuwa kwenye national team, manake ni hatari. Cha msingi tukutane kimataifa tarehe 13 dhidi ya Al Ahli Tripoli Libya na tarehe 19 Benjamin Mkapa kwenye mechi ya marudiano ambako Simba anakwenda kumnyoa mtu, kumpulizia pumzi ya moto, kuhakikisha tunaingia group stage ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa kishindo na kwa mabao mengi sana.
Manula anaitaka namba yake.
Apambane, Sio rahisi kiasi hicho.
Umeona?
Sio rahisi kiasi hicho, apambane sana. Ni mchezaji mzuri, ni kipa mzuri, akiacha mambo yake, mawenge yake ya nje ya uwanja yale. Akiacha yale mazonge ni mchezaji mzuri, ni kipa mzuri, lakini naona kwamba ana kazi kubwa sana mbele ya waliopo Musa Kamara, Aris Farim na Hussein Abel.
Tumalize na hili, unawaambia nini wana Simba?
Wana Simba, tuendelee kuiunga mkono timu yetu, tuwasupport wachezaji wetu, tuwasupport benchi la ufundi, tuwasupport viongozi wetu, tuwe na utulivu, tuishangilie timu yetu, tuisupport timu yetu kokote pale inapokwenda. Tuna mchezo Jumamosi kama sijakosea, utakuwa pia na kujipima nguvu dhidi ya mpinzani mwingine mgumu ambako watakotokea hapo ukanda huu wa CECAFA. Kabla tujasafiri kwa tarehe 13 kuelekea Libya kwa ajili ya mchezo wa kwanza wa kimataifa msimu huu.
Okay, shukrani.
Kila.